Dini kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza kupinga hatua ya kusajiliwa kwa shirika la kutetea maslahi ya wanaoshiriki ngono ya jinsia moja. Viongozi hao wanasema hatua hiyo itatoa nafasi ya makundi mengine haramu kutaka usajili na shughuli zao kuhalalishwa. Naam, kwa mengi zaidi Shitiabai,
Babu na Mwanahamisi pale studioni Babu na Mwanahamisi pale studioni. Kweli kabisa, makundi ya kidini katika kaunti ya Trans Nzoia yanasema kwamba iwapo serikali itashikilia kwamba yale makundi ya ndoa ya jinsia moja iweze kusajiliwa, basi huenda kutakuwa na uhaba wa maadili mema katika jamii. Moja kwa moja ndazungumza naye askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa, anaitwa Kimingich, aweze kutuelezea, je, nyinyi kama maaskofu mnafanya juhudi gani ili kuhakikisha kwamba makundi hayo yasiweze kusajiliwa na pia tuendelee kuwa na maadili mema katika jamii? Nitakushikia.
Asante sana ndugu Collins kwa kunipatia nafasi ya kusema maono ya kanisa na msimamo wa kanisa kuhusu jambo hili la kusajili wale ambao wanatenda matendo ya ushoga, gayism ama homosexuality. Sisi kama kanisa tunaamini ya kwamba mambo ya ushoga ni jambo ambalo limewekwa vizuri sana katika Biblia kwamba ni kinyume cha makusudio ya Mungu kwa mwanadamu, kwa sababu Mungu aliumba mwanadamu, akaumba Adamu na Hawa ili wote wawili waweze kuoana kama watu wa jinsia tofauti. Na kitendo hiki cha kutaka kusajili watu wawili wa jinsia moja kukua kitu kimoja kwa njia ya kusema ni ndoa ni jambo ambalo Biblia kuanzia Agano la Kale na la Jipya limeikashifu sana, na sisi tunasimamia pale. Mimi naamini ya kwamba kile inafanyika ni sisi kutaka kukosa kuelewa vile Mungu baada ya kutambua mwanadamu katika hali hii ya utu wa dhambi, alitupa nafasi ya kurejesha mwanadamu kutoka katika uovu aingie katika utakatifu na hali ambayo inakubalika. Na tunaposoma katika Biblia waraka wa Paulo wa kwanza kwa kanisa la Wakorintho sura ya 6, hapo ndio inafafanua zaidi mahali ambayo tunaambiwa kwamba tusidanganyike kama wanadamu kwa kusajili ama kukubaliana na maovu ya mwili. Mwili wetu ndio mahali ambayo shetani anaitumia kila mara ili atuhimize sisi kutenda dhambi, na mmoja wao ni kutupa tamaa ambazo hazifai. Na mahali pale katika hiyo sura ya 6 ya waraka wa kwanza wa Korintho inatuambia pia kwamba Mungu aliingilia kati kupitia kumtuma Yesu Kristo ili sisi wanadamu turejeshwe tena kwenye utu upya ambao unaweza kumpendeza Mungu, ambaye inaleta jinsia tofauti kukua kitu kimoja katika njia ya ndoa. Kile mimi naamini kwa jambo hili, ndugu Collins na wale ambao wanatusikiza, ni kwamba sisi tunajaribu kuepa kukumbatia, kudeal na jambo hili la dhambi ama utu ambayo sasa inapenda kujifanyia vitu vyake kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Okay, nyinyi kama kanisa mngelipenda serikali ichukue hatua gani ili kuhakikisha kwamba masuala kama haya hayatendeki katika taifa hili?
Sisi kama kanisa tungependa serikali tushirikiane nao na kuturuhusu sisi kanisa tuingilie mambo haya kuanzia wakati watoto ni wadogo kule shuleni ama manyumbani, na tukabiliana na jambo hili. Lakini mambo ya kusema ni sawa ni kama kubaliana kwamba tumeshindwa na dhambi na utu wa dhambi. Kwa hivyo tungependa kwanza kukataa jambo hili la kuhalalisha mambo ya jinsia moja kukua katika ndoa. Pili, ambayo inashikana na hilo ni kuambia serikali ya kwamba hakuna kikundi chochote ambacho kinaweza kuruhusiwa kusajiliwa bila kupitia katika Hatua ambazo zinahitajika. Kulingana na mimi na kanisa, sisi kama kanisa, ni kama kuleta kikundi ambacho si halali kupitia mlango wa nyuma. Ni kwa nini wao wasipitie referendum kama vile ambavyo tunabadilisha sheria? Kwa sababu ili kubadilisha sheria ya ndoa, kubadilisha sheria ya kuelewa mzazi ni nani, na vitu muhimu ambayo tunaijua kama jamii. Kwa hivyo tunasema serikali isikubali hayo, na kama itahitajika then tupewe nafasi kama kanisa na jamii kujadiliana na kusema kama inakubalika.
Swali langu la mwisho, kuna pendekezo pia ile umri ya ndoa iweze kupunguzwa, ile umri wa ngono, kufanya ngono iweze kupunguzwa kutoka miaka 18 na kurejeshwa katika miaka 16. Nyinyi kama kanisa, je, mnakubaliana pendekezo hili ama mnaona pia itaathiri maadili mema? Ni swali langu la mwisho.
Nitajibu hiyo kwa sehemu viwili. Ya kwanza ni kwamba sisi kama kanisa na kulingana na maadili ya Kikristo, kukuwa na ngono kando ya ndoa ni dhambi, haikubaliki. So hata hiyo, hata kama serikali inakubali, hapo ndio sheria ya nchi na sheria ya dini haishikani. Lakini sehemu hii ni ile ambayo pia, sehemu ya pili ambayo nataka kusema ni kwamba ni kama serikali imesema sasa tumeshindwa kuongoza watoto wetu katika maadili ambayo inafaa. Kuleta mambo ya ngono kutoka miaka 18 kurudi 16 ni kujaribu kuhepa swali ambalo limetukumba. Lazima tukubaliane kwamba tumefika mahali ambayo sasa kisasi cha sasa tumeshindwa kuweza kuguza maadili ambayo unafaa. Kwa hivyo kuleta umri kuja chini 16 haitatusaidia, kwa sababu baada ya miaka 10 tutaleta 14, baada ya hiyo tutaleta 10, tutafika wapi? Mwisho wake ni nini? Nafikiri kile tunatakana tukubali ni kwamba mambo ya kukosa maadili kwa mambo ya ngono na kufuata sheria ya dini ama sheria ya nchi imetushinda. Sasa tunahitaji kuketi chini ili tuweze sasa kusema ni njia gani tunaweza kushirikiana, wazazi kwa watu wa dini, sisi kama kanisa na serikali, kuangalia jinsi ya kugusa maadili. I think we are accepting that this issue has really gotten hold of us, and we just need to face it and address it rather than lowering the standards of our morality in our society.
Ni askofu wa kanisa la Kianglikana katika jimbo la Kaskazini mwa Bonde la Ufa ambaye anasema kwamba wanapinga hatua ya serikali ya kuweza kusajili kama nini shirika la haki wale ambao wako katika ndoa na wanatoka katika jinsia moja. Pia wanapinga pendekezo la kuweza kuteremsha umri wa wale ambao wanashiriki ngono kutoka miaka 18 hadi 16, na wanasema kwamba kutoka hapa wataanza kuuliza maoni ya Wakenya kabla ya kuelekea mahakamani ama kutafuta mbinu nyingine ya kuweza kuzuia hali hiyo isiweze kutekelezwa katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Babu na Mwanahamisi pale studioni.